Kwa hivyo watu wa lakini hakuna ni shida kubwa sana. Nina wazo la biashara lakini hakuna mtaji. Nina duka lakini hakuna wateja. Nina hiki lakini hakuna hiki. Nina kuku lakini hakuna mnunuzi. Nina daladala lakini hakuna abiria. Tumewahi kukutana na mambo kama hayo, eh? Tumewahi kupita katika hali kama hizo. Nimelima lakini hakuna wa kununua, lakini hakuna. Tulikuwa na mama yetu moja mdogo, tulikuwa tunamuita mama lakini hakuna. Ulikuwa ukienda kumtembelea, ukifika tu, wanangu nimefurahi kuwaona jamani, karibu karibu mwanangu. Yaani leo ningekupikia ugali mkubwa, yaani unga upo na kuni zipo, lakini hakuna mboga. Unakaa unaondoka kupiki. Siku nyingine unaenda tena, anasema mwanangu nimefurahi kukuona jamani, yani leo mboga ipo tena nzuri kweli, yani na kuni ninazo nzuri kweli, lakini hakuna unga. Unatoka na njaa yako. Siku nyingine tena unaenda, anasema mwanangu, yani leo unga ninao na kuni ninazo, lakini mboga hamna. Kwa hivyo kila kitu, kila siku kuna kitu kimoja hakipo. Ni hatari sana kujikuta katika hali ya lakini hakuna. Mungu atusaidie sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tunataka tuongee kuhusu biashara ambazo zimetoka barabarani. Namna ya kushughulika na biashara iliyotoka kwenye barabara. Business failures. Unafanya kazi yako lakini hakuna kitu. Unafanya vizuri lakini kuna kitu kinapungua. Jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya ili tukarudi kwenye barabara, ili kazi yako ikarudi kwenye ile faida uliokusudia, kwenye ule mpango uliokuwa nao pale mwanzo. Mara nyingi sana nakutana na wafanyabiashara ndogo ndogo, hata kubwa kubwa, hata zakati, anasema zamani nilikuwa ninauza, lakini sasa siwezi kuuza tena. Juzi tukampakia dada mmoja kwenye lifti, anasema zamani nilikuwa nikipika, napika kilo 2 za ngano nauza zote kwenye restaurant yangu, lakini sasa hivi hata kilo 1 haiishi. Kuna wakati biashara zinakwepa barabara, zinachepuka, zinatoka kwenye highway, yale mauzo yako yanaharibika kabisa. Kuna wakati kazi inachepuka, ile furaha iliyokuwepo, jinsi ulivyokuwa ukikutana na bosi wako unajiona umefurahi, mambo yanaenda vizuri, sasa sio hivyo tena. Kumekuwa na hali sio ndio sio, sintofahamu imeingia katika shughuli. Jinsi gani ambavyo tunazirudisha hizi hali katika njia inayohitajika. Hebu tusome mistari michache ya Biblia hapa, alafu tuendelee. Tufungue katika kitabu cha, nafikiri tusome simulizi ya Luka, kwa sababu Luka ameeleza mambo mengi, na mara nyingi Luka anapoandika huwa anapenda sana kutaja watu. Mathayo anapenda sana kutaja matukio na kuyalinganisha na historia ya zamani ya Kiyahudi. Luka mara nyingi sana anapenda kutaja kila mtu aliyehusika katika story ile. Tusome katika Luka sura ya 5, tuanzie mstari wa kwanza pale. Nitasoma kwa haraka, ni mistari michache kidogo. Inasema hivi, Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Hii habari Yohana pia ameiandika, Mathayo pia ameiandika, na ukisoma katika simulizi ya Mathayo anaeleza Mathayo 13, anasema kwamba baada ya pale Simoni akamkaribisha Yesu nyumbani kwake, na kwamba kule nyumbani kwa Simoni Petro alikuwa anakaa na mama mkwe wake, na mama mkwe wake alikuwa anaumwa. Kwa hivyo Yesu akamwombea mama mkwe wa Simoni akapona. Nataka uangalie hii story kwa jinsi ilivyo ya kweli. Mara nyingi sana huwa tunaangalia haraka haraka jinsi ambavyo Yesu amemuita Simoni, lakini asubuhi ya leo nataka twende Genesareti angalau kwa dakika 5 ili tuingie pale kwa Simoni, tujiingize katika miguu yake na katika biashara yake ile kabla na baada ya kukutana na Yesu. Simoni ni baba, ana mke na watoto, na amekuja kutembelewa na mama mkwe wake. Anaishi nyumbani kwake. Simoni anafanya biashara ya kuvua samaki. Akitoka akienda kuvua, akipata samaki, akirudi anauza, wanapata chakula nyumbani. Siku hii Simoni ameondoka pamoja na ndugu yake, wameenda kufanya biashara. Biblia inasema wamefanya biashara, wamevua nyavu usiku kucha wasipate kitu. Wamepeleka mara ya kwanza wakavua, hamna kitu. Wamepeleka mara ya pili, hamna kitu. Wamepeleka mara ya tatu, hamna kitu, mpaka ikafika asubuhi. Imefika asubuhi kwenye saa 1, saa 2, Simoni anaanza kupiga hesabu sasa. Vijana siku hizi wanasema anaanza kusikilizia. Anawaza niende nyumbani au nikae kidogo. Akienda nyumbani mama mkwe yupo na alimwacha ana homa. Hata namna ya kumpeleka kwa waganga si rahisi, hana hela. Hata namna ya kutoa chakula pale nyumbani si rahisi. Je, ataenda nyumbani mikono mitupu? Simoni anasema leo sitaenda nyumbani mapema, ngoja nikaekae hapa kidogo, nishoneshone hizi nyavu angalau, labda muujiza utatokea au wataunganisha mpaka jioni. Wale wanaume wanaohangaika kule nje mnanielewa. Wale wanawake mnaohangaika kule nje mnanielewa. Wale tunaokutana kwenye mabasi saa 9 alfajiri tukienda kuwahi kazi mjini hapa mnanielewa. Wale wanaoenda na ndoo kule feri asubuhi saa 11 kwenda kutafuta chochote watoto waje, wale wananielewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mnauza kuanzia asubuhi mpaka jioni, umefungua saa 1, saa 3, saa 5, saa 10, saa 12, hakuna hata senti umeuza, na nyumbani hata umeme ulikata, mnanielewa. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki, ipo hapa duniani, mbinguni haipo. Mbinguni hamna shida kama hizi. Mbinguni tutarukaruka, tutacheza, hamna kula, hamna kunywa. Kuna kunywa kidogo tu kwenye harusi ya mwanakondoo. Lakini hapa duniani kuna bili za watu, kuna kodi ya mama mwenye nyumba, kuna kodi ya shule, kuna mahitaji mbalimbali, na kuna wakati watu wa Mungu wanapita, na usipojihadhari unaweza hata ukaacha wokovu ukaenda jehanamu kwa sababu ya masumbufu ya maisha haya. Bwana Yesu alisema siku hizi za mwisho zitakuwa siku zilizobana na zitawasumbua wengi, yumkini hata wateule wataacha njia kwa sababu ya kutafuta fedha na masumbufu ya maisha haya. Kwa hivyo ni vizuri tutulie, Mungu atufundishe ili tujue jinsi gani tutakavyopambana na shughuli zetu ili tupate faida. Mungu atusaidie sana. Haikuwa siku rahisi kwa Simoni hata kidogo. Yuko pale amekaa, anavua nyavu, anashona nyavu zake. Bwana Yesu anakuja anafundisha. Sijui sana kama Simoni alielewa yale mafundisho ya Bwana Yesu, kwa sababu mpaka Yesu anamaliza yeye bado yuko na nyavu zake. Yesu anamwambia weka sasa nyavu, peleka, weka kilindini. Simoni anamwambia Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Haiwezekani, tumefanya usiku kucha tusipate kitu. Mara ngapi umefanya kazi wasikulipe? Jasho limetoka wakakuzima hivi hivi. Umefanya mishemishe, umempa mtu mtaji wako akapotea nao. Mara ngapi wamekuzima kwenye mambo yako? Nguvu imeenda lakini hujapata faida. Wale ambao mmewahi kudhulumiwa mnaelewa ninachosema. Ukiangalia moyo unaumia. Mungu, nimefanya, nimeamka, nimeumia, nimeweka juhudi yangu lakini sipati kitu. Simoni anamwambia Petro kweli, Anamwambia, Bwana mkubwa, tumevua usiku kucha tusipate kitu. Asubuhi ya leo nataka Mungu akuhurumie. Miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu na parare airudishe. Pale ambapo hukupata kitu katika biashara au kazi, Mungu anyoshe mkono wake ili uweze kupata katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simoni anamwambia haiwezekani bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Baadaye anasema anyway, kwa neno lako nitashusha tena, ngoja nijaribu mara nyingine, mara hii tena. Wazungu wanasema once more, mara moja tena, ngoja nijaribu tu. Wakati umejikuta umefika sehemu, umefanya, umefanya, umejaribu, umejaribu, unafanya mara moja, sema anyway, ngoja nijaribu tu, nijaribu tu, potelea mbali. Kama nikipata sawa, nisipopata pia sawa, ngoja nijaribu tu, ngoja niende tu. Yule binti niliyempa lifti akawa anamwambia mke wangu, anamwambia mama, jana sijaenda, nimekaa siku nzima nimejifungia ndani ya nyumba, nikienda kufungua duka wananidai wafanyakazi wangu, chakula cha juzi nimekiacha kwenye friji hakiuzi, nikipika mchele natumia kuni, natumia mkaa, nilianza kutumia gesi ikakata, nikatumia mkaa ikakata, nimerudi kwenye kuni, watu hawanunui, nimeamua kujifungia ndani ya nyumba. Mke wangu akamwambia, hapana mwanangu Viki, nenda mara moja tu, ngoja tumuombe Mungu kesho uende. Yule binti akasema anyway, nitaenda kesho nijaribu tena, nitaenda mara moja tu. Simoni anamwambia Yesu, mara hii nitaenda tu kwa neno lako, ngoja tu nijaribu kwa sababu umesema, nikipata potelea mbali, nisipopata potelea mbali. Amekata tamaa, nyumbani hakufai, mahitaji yapo, mama mkwe yupo mgonjwa, shida ipo. Amekutana na reality ya uhitaji. Mahitaji hayaangalii sura. Unaweza ukawa ni mrembo, lakini shida inakuja, haiangalii sura hiyo. Mungu atusaidie sana jamani. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi gani tunavyofanya ili kurudisha biashara iliyotoka kwenye njia iweze kurudi kwenye njia kuu, iweze kurudi katika hali halisi. Ukiangalia biashara zinakuwa katika hali kubwa tano. Kuna biashara ambayo iko katika hali ya kupanuka, inafanya vizuri sana, inapanuka. Inawezekana ya kwako wakati huu inapanuka, inafanya vizuri sana. Kila ukifungua mambo yanaenda, kila ukifanya shughuli yako inaitika, unapata fedha, unaona kuna maendeleo, kuna hatua, inapanuka. Tunasema expansion. Biashara inayopanuka ni ile ambayo inakupa faida angalau 30%. Ukiweka milioni 1 una hakika hautakosa 300,000. Kwa hivyo ukiweka milioni 1 unapata faida milioni 1, hiyo biashara inapanuka, iko vizuri. Mtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu, usichukulie poa. Kuna watu wengine wanaumia, wameshindwa cha kufanya. Ukiona unaweka mtaji wako unazalisha angalau 30%, mtukuze Mungu, mrudishie Mungu utukufu. Sema Bwana asante kwa sababu nilifanya hivi nikaona faida hivi. Mtolee Mungu sadaka, mshukuru Bwana. Hiyo biashara ina expand, inapanuka, ina uwezo wa kudouble, wa kujizalisha kwa sababu inakupa faida angalau 30%. Takuja kuona hapo mbele umuhimu wa kuhesabu faida yako, maana lazima ujue hapa ndio sasa napata faida au hasara. Hata mshahara ni muhimu uweze kujua kuhesabu mshahara wako. Wengine mnadanganywa na mshahara unaongezwa kila mwaka, unaongeza 50,000, unafikiri umeongezeka, kumbe umepungua tu. Ukibadilisha kwenye dola ukachora grafu namna hii, unaona grafu inaenda chini, kwenye shilingi inapanda, lakini kumbe inarudi chini. Mwaka juzi ulikuwa unaweza ukanunua mkate jioni na ndizi na parachichi kila siku. Mwaka huu huwezi tena, lakini mshahara umepanda. Haujapanda, huo umeshuka. Jifunze kuhesabu. Ukihesabu utaanza kuwaza na kuongea na Mungu kuona jinsi gani urudi barabarani. Mungu atusaidie sana jamani, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna biashara ambazo hazipanuki Lakini zinakuwa tu. Zinazopanuka zinaleta faida zaidi ya 30%. Lakini zinazokuwa lakini hazipanuki zinaleta faida ambayo angalau ni hapo katikati ya zaidi ya 30%. 10%, 20%, asilimia labda 5. Ukiweka haija kukata, lakini inakupa kafaida kadogo. Biashara nyingi ziko katika hiyo hali ya kukua, inakuwa kidogo kidogo kidogo, lakini sasa hautaona tofauti. Kila siku unafungua, lakini hauwezi kupiga hatua ya maana. Hauwezi kununua kiwanja, hauwezi kujenga nyumba, hauwezi kununua gari, hauwezi kununua nguo nzuri, hauwezi kwenda likizo. Biashara ile inatosha kula tu, labda na kingine kidogo sana. Lakini ukiangalia inaendelea, sio kwamba imekufa. Hiyo biashara inakuwa lakini haipanuki. Maana yake inakupa faida kidogo, pungufu ya 30%. Ziko biashara ambazo imepiga mark time, iko stagnant, iko pale pale, haikui haiongezeki, imedumaa. Ukiangalia ndio unafungua tu, lakini hali ya mwaka juzi na mwaka huu ni sawa, hakuna tofauti, hakuna maendeleo. Biashara nyingi za watu wengi zimedumaa namna hiyo. Miaka 10, 20 kadwe yakako hivyo hivyo. Miaka mingapi duka liko hivyo hivyo. Mradi wako ule wa kufuga kuku uko hivyo hivyo. Haupigi hatua ya ajabu sana. Saa nyingine unachechemea, saa nyingine unarudi. Uko tu pale pale. Umepiga mark time. Ziko biashara ambazo zinarudi nyuma. Bado unafungua lakini inarudi nyuma hatua kwa hatua. Inarudi nyuma hatua kwa hatua. Saa nyingine hata wewe mwenyewe ukiangalia, ukilinganisha mwaka juzi na mwaka huu, unaona kuna tatizo kidogo. Kabla ya corona ulikuwa unaweza ukafanya 1, 2, 3. Sasa hivi ndio bado uko kwenye hiyo shughuli, lakini mambo mengi huwezi kufanya. Maana yake inarudi nyuma, Ina decelerate, inaserereka kurudi nyuma taratibu. Usipochukua hatua itafika sehemu utafunga ngik na madeni ya watu. Usipopunguza labda matumizi, kodi, wafanyakazi na kadhalika, ukaiangalia, ukaichana chana mle ndani, ukaona ni vitu gani ambavyo vinaendelea pale ndani ya biashara, ukaona ni namna gani ambavyo faida yake inakuja na inapungua, utajikuta imekuacha mlimani. Utajikuta siku unafunga una hali mbaya, na hata waliokukopesha wamekuja kuchukua vitu vyao. Kuna watu wanafilisika hawana habari. Yuko rafiki yetu anaishi kule Kigamboni, alikuwa anafanya biashara zake. Siku moja yuko ndani ya nyumba anafua, hana hili wala lile, akasikia mziki mnene nje kule. Haya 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 jamani, saa 4 ndio imefika hiyo, mnada mnada, sogeeni sasa. Haya, bei ya kwanza milioni 20, milioni 30. Nyumba yake inapigwa mnada. Yuko ndani ya nyumba ajui. Mungu atusaidie sana. Hey, kuna biashara zinafanya nini? Zinaserereka kurudi nyuma taratibu taratibu taratibu. Usipoweza kuangalia hauwezi kujua. Alafu ziko biashara ambazo zimeanguka, zimeshakufa zenyewe. Unafahamu? Biashara kufa sio shida, lakini ikifa kibudu ni shida kubwa sana, maana hautatoa mambo yako pale. Inyonge kabla haijafa kibudu. Hata waliokulia vijijini kule mnajua ng'ombe akianza kuleta shida shida pale wanafanya nini? Wanakata kichwa. Uweze kuuza angalau nyama, maana akijifia mwenyewe utaishia kuzika na kupata hasara zaidi. Chukua hatua mapema, ujue biashara yako. Kwa hivyo jambo la kwanza, awali ya yote, ni kujua hali halisi ya mapambano, business situation. Ni lazima ujue hizi hali tano. Je, inapanuka? Je, inakuwa? Je, imedumaa? Je, inarudi nyuma? Au je, imeshakufa? Ukiweza kujua pale, inaanza kukusaidia sasa kuanza kujua ni hatua zipi uchukue. Siku ile niliwaambia kwamba ukiangalia mifano mingi aliyotoa Bwana Yesu, mingi sana ilikuwa inahusu biashara. Na ukiangalia wakati Bwana Yesu ameishi hapa duniani, Alikutana na shughuli nyingi sana za kibiashara na mambo mengi na miradi mbalimbali. Siku moja Bwana Yesu akaenda sehemu, akakutana na mtu mwenye pepo, akamwombea. Kabla hajaanza kuomba yale mapepo yakalipuka. Yesu akawauliza, nyinyi mnaitwa nani? Mapepo yakasema, sisi tunaitwa Legioni, maana yake jeshi kubwa. Yesu akamwambia toka, akayakemea yale mapepo. Yakamsihi sana Bwana Yesu kwamba yaingie kwenye nini? Kwenye nguruwe. Biblia inasema mapepo yakaingia kwenye nguruwe 2,000. Have you ever imagined? Umewahi kufikiria kwamba pale Israeli wakati huo kulikuwa na mtu ana nguruwe 2,000? Wewe hata nguruwe wawili tu unashindwa kufuga. Umewahi kufikiria yule bwana alikuwa na mtaji kiasi gani? Umewahi kufikiria siku ile huyo mtu alipata hasara au faida kiasi gani? Hatuko hapa kumhurumia, maana tujue alikuwa ni mtu gani na alikuwa anafanya nini. Lakini tuko kwa appreciate kwamba wakati ule kulikuwa na watu, mtu mmoja anaweza akafuga nguruwe 2,000. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yes, inawezekana. Mnakumbuka wakati wa shida ya mikate, Bwana Yesu anawaambia wanafunzi, wapeni mikate wale. Wanafunzi wakapiga hesabu pale, wakaangalia haraka haraka, piga kichwani, saa hizi mikate wapi tunaenda kupata? Kwa Masawe, kwa Urio, kwa nani pale, kwa Mangi, kwa Mpemba. Bwana we, mikate ya kuwatosha watu hawa tutapata wapi? Haipo hiyo, hakuna hiyo supply. Si mnakumbuka? Si walikuwa na hela au mnafikiri ilikuwa ni shida ya pesa? Yuda alikuwa na pesa pale. Walivyopiga hesabu haraka haraka, wako pale wapiga hesabu akina Mathayo, wakapiga hesabu haraka haraka, 1, 2, 3, watu 5,000, gawia 4, mikate hapa tunayohitaji fuso 3 za mikate. Wakamwambia Bwana, fuso 3 za mikate hapa haipo, ngumu, hamna anayeweza kupika hizo. Bwana Yesu akatenda muujiza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Of course Yesu huwa anatenda hata zaidi ya mambo ya kawaida ya biashara ya supply na demand. Anaweza akatenda muujiza zaidi, lakini hakuitenda kila siku. Siku zingine kila mtu alikuwa anabeba mkate wake, anakula mkate wake. Alitengeneza chakula siku hiyo moja. Lakini siku zingine waliokuwa wanasikiliza Bwana Yesu, makutano yanaenda, kulikuwa na watu wanaofuata na mikate na samaki na nini, wanauza. Kama leo jinsi ambavyo ilivyo, hakija mhubiri mkubwa hapo Jangwani, wenye maji wataenda, wenye karanga wataenda, wenye juisi wataenda, wenye nini wataenda, watauza biashara. Hey. Wakati Bwana Yesu yupo, kununuliana na kuuziana ilikuwa ni norm of the day, ilikuwa ni maisha ya kila siku. Na hata leo kununuliana na kuuziana ni mpango wa Mungu. Ingia katika system ya supply, tafuta namna ya kupeleka vitu vyako watu wanunue. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.